Na kitendo kile nakichukia kuliko lolote lile, kwa sababu nakiona hii kile kinaharibu na kinaharibu kweli. Nikakwambia hapa, nikaona tukipambana na haya mambo nafsi inataka sisi tutafanikiwa. Nikamwambia maasi, na kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nikakwambia pamoja na kuongea uongo Sheikh, na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza nikakaa muda mrefu mpaka nasema yani hakuna sababu ya kufanya dhambi. Nikakwambia najiepusha na usengenyi na uongo na uchafu, yani iwe ya bahati mbaya kwamba no way out. Umeona? Na alhamdulillah mpaka nikakwambia nikizidi kufanya toa mimi najua mzigo utashuka, mawe yatashuka. Na nikakwambia ikifikia stage darasa zangu zinadidimia, uovu unakithiri, naamini ndo umaskini wangu. Nilikwambia jana, sijakwambia?
Niambia.
Basi ndo hayo, lakini watu hawataki kuelewa. Umeona, mtu akikuona unaichi, akili yake Freemason, akili yake mshirikina, akili yake mwizi. Hizi ni fikra za kibinadamu, lakini kiurafiki kabisa, fafiru ila Allah. Kwa nini msimkimbilie Allah na wakati Allah ni tajiri na haishiwi? Yani Allah ana uwezo kumpa Osman Maiko hivi alivyo mara bilioni, na wewe akakupa zaidi yake, na akatupa wote dunia nzima, tukakusanyika katika uwanja tukamlilia kila mmoja. Hadithi zinasema hivyo, akampa alichokiomba. Wala yankusu fi mulkihi shay'a, Hakuna kitakachopungua kama katika ufalme wake, ila kitakachopungua kila mmoja akipewa maisha.
Hakika.
Ni sasa uingie ndani ya bahari na sindano, Sheikh, udumbukize ile sindano, kile kitone ndo yamepungua katika hazina ya Allah. Umepunguza kitu. Sasa Allah atakatoe na ni mtoaji, lakini hatoi ovyo ovyo.
Lazima ufuate protocol.
Hatoi ovyo ovyo. Kwa hiyo kithirisheni salatu ala nabii, kithirisheni kufanya dawa, kithirisheni mpaka nikamwambia habibi ni